Tofauti kati ya unity na union. Sizungumzii union, nazungumzia unity. Unity ni sawasawa unapochukua pengine chupa ya soda inapokuwa imesimama moja peke yake, ile ni unity, lakini ukiziweka 24 pamoja, zile ni union. Sasa union, yani ule mkusanyiko wa chupa nyingi zikiwa pamoja zile, haina maana ni umoja, maana zikidondoka pale kuna zitakazopona za nyumba nzima. Lakini unity kama moja ikidondoka ni kila kitu kimefanya nini? Kimeharibika. Na Mungu Yesu azungumzii union, anazungumzia unity, yani umoja. Umoja huu utasababisha mlima wa moto huu moto usizime, na ukizima huu moto mtajikuta mnawasha moto wa kigeni. Wahubiri kuwapata sio tabu, wahubiri ni wengi mno. Kuwapata wahubiri sio tatizo, kuwapata wainjilisti si tatizo, kuwapata manabii wako wengi vijiweni, na kuna wengine wanaoanza sema amina, wanakwambia naona miti, naona kuna nyoka, kuna kuingiliwa na kadhalika, kwa sababu watu wengi wanapenda kuweza kuwakandamiza watu kutokana na uoga wa fikra ambazo wanazopitia. Amen. Lakini kumpata mchungaji ni kazi ngumu. Angekuwa mchungaji wenu hana akili, Mungu asingempa dhamana ya kuangalia roho hizi, kwa sababu anakupa watu. Kuna watu wanaongoza watu 100 tu, wanapigana kila leo, wako 100 na waelewani. Utasikia huyu kasusa, huyu kasusa, mpaka watembelee wote waje, tushikamane, tuache na hivyo na hivyo, watu 100. Sasa fikiria kwenye maelfu, alafu ametulia tu. Humu ndani kuna majini, kuna madodoki, kuna nini. Lazima huyu mama ni genius, sema amina. Hebu mpe Bwana makofi kidogo. Na hautaweza kuelewa thamani ya kitu mpaka kile kitu kipotee. Wewe kitu cha kufanya lazima uelewe Mungu amekupa mtu mwenye uwezo. Na kwa nini namuita ni genius? Nimetumia lugha ya kawaida ya secular, sema amina. Kwa sababu kuwa mchungaji kanisa kama hili inahitaji uwe na neema zaidi ya kimungu, kwa sababu kuna kipindi huwezi ukahubiri, kwa sababu mama akiandaa hili, pengine anataka kufundisha upendo, ameshapata kuna ishu, kuna washirika waelewani, akisema hiyo ina maana anamsema mtu, itabidi aache. Akitaka kuhubiri uaminifu, kuna mtu anajua ishu zake, sema amina, itamsumbua. Sasa anapata tabu. Akitaka kupenda injili, akitaka kuzungumzia jamani tuache uwizi, anajua kuna mmoja na kesi Central, sema amina. Sasa haya maisha yanakuwa mengi, yanamharibia nini? Yanaharibu message. Hata ikifika hapo inabidi lazima aimbe, alafu anatumia uzoefu sasa, sema amina. Na baadaye ndio anachomeka, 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 anaendelea, alafu anaenda kuwapoza walioko Central, sema amina. Alafu yule vile anataka kutorokwa na mkewe, anamtia moyo, inakuja hivi. Kuna ishu nyingi. Uchungaji sio kuhubiri, ni zaidi ya kuhubiri. Kuhubiri mtu yeyote anaweza akahubiri, lakini wewe unaishi na mtu ambaye anaona beyond. Na ndio sababu wakati mwingine unaweza ukafanya maisha ya ajabu ajabu, watu wote wanaumiza vichwa, lakini mchungaji anafanya kama haoni, kwa sababu yeye aangalie issue ulionayo, anaangalia mbegu iliyoko ndani mwako. Na hicho ndicho kinachomponza mama. Anaonekana kama anafuga makosa, afugi makosa, anaangalia mbegu iliyoko ndani mwako. Leo hii anakuja kumwona mtu mfano, ndio samani kwamba huyu pale ni mshirika, ni mshirika, huyu ni mshirika, mshirika mzuri. Uchungaji sio kuhubiri. Usije ukamlinganisha mchungaji wako na mwinjilisti. Mwinjilisti anawezekana mstari mmoja tu akahubiri na mengine ya kwake, na baada akakusanya sadaka akaendelea mbele. Lakini Kwa sababu kuna mtu mwenye kesi polisi, kuna mtu mwingine ana matatizo ya talaka, na tena ni mtu ambaye anaheshimika. Kuna mtu hivi yale maisha ndio yanambana, alafu baadaye anatulia. Haya, kuna mwingine sasa hapo ndio hana hela ya kula, mwingine ameteketeza watoto, hata mchungaji akimhubiria huyo atasikia mahubiri. Mwingine nakaa naye anawaza ujasiriamali twende wapi? Uchungaji ni zaidi ya kuhubiri. Nimetaka niwape tu ile neno, mkamheshimu mchungaji wenu. Kuna mambo mengine anakuvumilia. Kama wewe amekuvumilia, hebu angalia mko wangapi hapa anavumilia mangapi? Basi ujue ni genius. Ninajua maumivu ya watu. Kuna siku moja nilikuwa na mtu ambaye yuko very close na mimi, nikawa namwamini ndio kila kitu, alitaka kuniua, sio kwa kuniwekea sumu wala panga, maana alinitoroka bila taarifa, alafu akawa upande mwingine. Nikauliza, hivi nimetenda dhambi gani? Kulea kote huku kwa miaka 5 6, ananiacha hivi, nakula Panadol, usingizi haupatikani, unahema mwenyewe, alafu unawaza mwingine nitamuinua kwa kiasi gani, kwa miaka mingapi ili niwe salama. Wachungaji wana mambo mengi. Mimi ninawapa tu ushauri, tena kwa herufi kubwa. Amen. Mtiini mchungaji wenu. Mnaweza mkawa na wachungaji 30, 40, lakini mbeba maono ni mmoja tu. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaomba mpaka unatetemeka namna hii, lakini mbeba maono ni moja. Mama, nataka uelewe kitu fulani. Kuna kipindi utashangaa watu unaowaamini wanaweza kukwambia kwamba haruhusu hizi bwana, neno hana umoja tu. Kuna siku moja niliumizwa sana na vijana wangu wawili ambao nimewainua mwenyewe na waelewa kabisa toka wakati wako ovyo kabisa. Alafu baadaye mimi nahubiri, wao wanatia story nje kule. Ah, ile anahubiri nani? Maboya bwana. Kwa siku hizi roho ameshamtia bwana. Yaani wanatia story. Alafu ile neno lilipokuja nilitamani, yani sijui nimpe jibu gani. Nikasema Mungu mrehemu tu. Alafu bado nakula naye, hali nakula naye. Yaani natamani nimchape makofi, lakini Mungu anachapa. Lakini nikaendelea. Basi akaendelea na hiyo kazi akashindwa. Mwisho wake analia. Siku moja nimemkuta amelala kwenye kitanda yuko hoi. Naenda kumhudumia, natamani nimkumbushe ulivyomtukana. Mungu anambia bwana samehe tu. Jamani, mheshimuni mchungaji wenu. Sasa mimi ninaposema kwamba mtakapomheshimu mchungaji kuna neema itatoka. Na sio tu uchungaji wako umlinganishe na any pastor, never. Maana kwenye wachungaji kuna under probation pastors, alafu kuna wale confirmed pastors, alafu kuna covenant pastor ambao wao wana covenant. Akicheka tu unabarikiwa, akizungumza lolote unabarikiwa, akirukaruka unabarikiwa. Mchungaji wenu alishaondoka kwenye probation. Mchungaji wenu alishaondoka kwenye kuwa confirmed. Hivi sasa anatembea na covenant. Sasa hata siku ukimwona amekuja akakuachia kuhubiri ukahubiri, usije ukasema bila wewe ndio umeshika kanisa. Never. Kanisa limeshikwa na Bwana na anointing, alafu ameshikwa na ile covenant. Kwa sababu kuna ile nature inatokea. Mimi nikaja hapo, kuna siku moja nilikuwa nimeenda sehemu, alafu binti yangu alikuja akahubiri mpaka watu wakasema, Roho wa Mungu ameshama kwa babake, kaamua kumtoa. Alafu alikuwa anazungumza ni watu wazima. Mimi nikakaa nikaweka moyoni. Sasa kuna siku wakawa na maisha ya ndoa. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, kwangu leo alishahama, mchukueni mwanangu awasaidie. Ni kweli ninaweza nikashindwa kuruka, lakini kuna uzoefu. Nyani mzee amekwepa mishale mingi na atakuacha bure. Hii dhamana aliyokupa ni kubwa mno, na ili muipate hii dhamana, nataka niwaeleze, sio kila mtu anafurahia, na ni nature ya watu huwa hawapendani.
Ikiwa wanaume kwa wanaume tu tukitembea kwenye huduma tunaoneana wivu, vipi tena mwanamke akiwa anaongoza? Hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mashambulizi yote anayopata mbeba maono mama yenu anayapata kwa ajili ya wingi wenu huu. Kwa hiyo lazima usimame naye katika hali zote na kwenye kila jambo litakalo, na nakwambia utakapofanya hivyo utaona unabarikiwa, utaona unainuliwa, unafanyiwa vitu vya tofauti. Usije ukatamka kusema kwamba hapana, wewe pale usitoe sadaka, yule mama anazo za kutosha. Wewe haumpi mama, unampa Jehova. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho kile kidogo atanyang'anywa. Wakati mwingine unaweza ukamwona jinsi ya miondoko yake jinsi ilivyo, ukaangalia kiatu jinsi anavyokwenda, siku nyingine unampa surprise mpaka anashindwa kuelewa. Nikupe siri moja, hata wachungaji tunapenda kupiga.